My name's Robert Muir and I'm the director of Frankfurt's Wildlife Society's Africa program.
Jina langu ni Robert Muir, mkurugenzi wa programu ya Afrika ya Jumuiya ya Kutunza Wanyama ya Frankfurt.
What we are observing currently is that wet seasons are getting drier, the dry seasons are getting wetter, and we're likely to find more extreme weather variations at either end of the spectrum.
Tunachoshuhudia hivi sasa ni kwamba misimu ya mvua inazidi kuwa na joto na misimu ya joto inazidi kuwa na mvua, na tunatarajia kushuhudia tofauti kubwa katika hali ya hewa kwa kila upande wa misimu hiyo.
Rainfall is by far the most important variable in Serengeti's dynamics.
Mvua kwa sehemu kubwa ndiyo inawakilisha mabadiliko muhimu katika mienendo ya Serengeti. Inashawishi kila kitu, kuanzia wingi na ubora wa majani, kiwango cha mafanikio ya wanyama walao majani na pia wale wenye kula wanyama wenzao.
It influences about everything from the quality and quantity of grass, the success rate of herbivores, and by extension carnivores, and even the movement of the migration as it moves up and down a rainfall gradient.
Hata mwenendo wa uhamiaji unapokwenda juu na chini kufuata mteremko wa mvua.
If rainfall patterns change and that rainfall gradient shifts 100 kilometers north of the Serengeti, it would be catastrophic wildebeest migrating out of the Serengeti and into village land where there is no grass for them.
Ikiwa mwelekeo wa mvua utabadilika na mteremko ukahamia umbali wa kilomita 100 kaskazini mwa Serengeti, yanaweza kuwa maafa kwa nyumbu kwa sababu wanaweza kuhama kutoka Serengeti kwenda ardhi ya vijiji ambako hakuna majani kwa ajili yao, au moja kwa moja katika mgogoro na Wamasai na wafugaji, na huo ndio unaweza kuwa mwisho wa mchakato wa uhamiaji.
So, or straight into conflict with Maasai and cattle herders and so on. So it would spell the end of the migration.